Na wanafunzi wa shule ya msingi ya Sikri Jerusalem wanaishi kwa hofu kufuatia hatari inayowakodolea macho kila wanapoelekea shuleni. Njia pekee ya kuelekea shuleni kwao imegeuka kuwa uwanja wa vita baada ya kiwango cha maji huko kuongezeka, hali ambayo imewavutia viboko wengi kiasi cha sasa kuhatarisha maisha yao wanafunzi, walimu eneo hilo, kama anavyotuarifu Sheila Chelangat.
Ni safari ambayo wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Sikri Jerusalem, kaunti ya Homa Bay, hulazimika kufunga kila asubuhi katika azma yao ya kukata kiu cha elimu. Wadogo kwa wakubwa wakilazimika kuvua viatu vyao ili kuvuka eneo hili. Hatari hata hivyo inayowakodolea macho ni viboko wanaopatikana katika sehemu hii. Na wanapofika katika ng'ambo ya pili, kama ilivyo ada, wanavaa viatu vyao na kuelekea shuleni kupitia kichaka hiki.
Both the pupils, the teachers and the community members. And it is very sad that today in the morning, one of the villagers was attacked by a hippo because there are hippos that are crossing over through that way.
Kulingana na wenyeji hapa, njia hii pekee ya kuelekea shuleni imegeuka kwa uwanja wa vita ambao haukutarajiwa.
The hippopotamus are becoming wild there, and the teachers who are crossing to school and children who are crossing to school cannot pass easily.
Na si wanafunzi pekee wanaokumbwa na hatari hii, wakulima pia eneo hili wanasema kuwa wametatizika mno.
We talk to the local leaders and even the people from the beach and the local leadership so that they take their responsibility. This is a school, and this school there are learners who deserve to be taught.
Ombi la wengi ni kuwa kilio chao kitasikilizwa na maombi yao kujibiwa na viongozi wa eneo hili. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.